Joshua Makondeko, bonge la baba.
Mimi nilikuja mahali hapa, nilimsikiliza, nilimuona nabii kwenye TV na nikaja mahali hapa. Nilipokuja mahali hapa, nami pia nilikuwa na matatizo, nilikuwa na tatizo la uti wa mgongo, na lakini nabii muuaji the sniper and flash radi akaniponya na nikamfanya kuwa baba yangu wa kiroho. Na nimekuja mahali hapa, nimeshuhudia mambo mengi sana ambayo Mungu amekuwa akimtumia Nabii Joshua Makondeko kuwavusha watu wengi, kuwaponya watu wengi na watu wenye magonjwa mbalimbali kama ukimwi, kansa, kisukari, pressure. Watu wamekuja mahali hapa pia na wanatembelea magongo, lakini baada ya nabii kutoa tamko wakatupa magongo. Na pia kwa mkono na kinywa cha Nabii Joshua Makondeko nimeshuhudia wafu ambao walikuja mahali hapa wakafufuka kupitia kinywa cha Nabii Joshua Makondeko. Na ni miujiza mingi sana, miujiza mingi sana. Na Nabii Joshua Makondeko ni kwamba anakuruhusu tu kuingia na tatizo lako, lakini hakuruhusu kuondoka nalo. Na nabii muuaji ni nabii ambaye ukisema umzungumzie hauwezi ukammaliza, maana Mungu aliyoko ndani yake anatenda mambo makubwa sana, anatenda mambo ya ajabu sana, kuwasaidia watu misaada. Na kama jinsi ambavyo unaona watu wanapewa chakula hapo, watu wanamshukuru baba kwa machozi, na ni baba ambaye anatamani kuona mtoto wake akifika mbali. Kwa hiyo ni baba ambaye ukifika mahali hapa yeye yani tamaa ya moyo wake ni anatamani akuchomoe huko uliko, kama ni kwenye magonjwa ambayo unapitia, kama ni kansa, umaskini, mateso, yani yeye tamaa ya moyo wake ni anatamani akuchomoe huko. Na hata kama jinsi ambavyo unaona hata hapo, kwa mfano unavyoona huyo akiwa anafunguliwa hapo,
Njoo. Njoo.
Fungue mkono.
Njoo.
Fungue mkono na mguu.
Njoo.
Vuta nguvu zako. Nimekufungulia anga. Nimekufungulia anga. Vuta. Unaona hizi nguvu mnaishi nazo. Nguvu ziko wapi? Ziko wapi sasa hizi? Mbona unashindwa kuinuka?
Ngoja.
Ha?
Bado.
Bado. Haya, nimekufungulia anga.
Nikishindwa nabusu miguu yako.
Ha? Ukishindwa. Haya, nimekupa nafasi dakika 3 kwa haraka sana. Nimekufungulia anga. Si umejifanya wewe ni master. Haya, nimefungulia anga. Vuta tu. Vuta, vuta. Vuta.
Joshua.
Ha? Kuna nini?
Joshua, ngoja.
Ha?
Naomba usaidizi.
Nikusaidie?
Naomba usaidizi.
Haya, nimekufungulia nguvu tena, nimekufungulia tena anga.
Ngoja.
Vuta, vuta nguvu zako.
Tulia. Tulia.
Unaenda wapi sasa?
Naomba usaidizi. Ngoja.
Wameenda kupeana nguvu. Hiyo ni familia moja wametoka kutoka Uarabuni. Eh? Eh? Haya, pokeni nguvu. Ah?
Joshua, naomba nibusu miguu yako.
Eh? Njoo, njoo, busu, njoo. Njoo, mwacheni, mwacheni. Njoo busu mgongo.
Mi basi. Mi basi.
Njoo busu mgongo. Busu, sogea, mruhusuni tu. Leo ameshindwa, anararua joho. Manake ni kwamba amesalimu amri. Haya, busu mguu wako. Busu mguu wako. Haya, busu tena. Haya, rarua joho lako. Rarua joho. Rarua joho. Rarua joho. Nataka kuua. Wale waliosema kule nyuma wanaroka. Nataka kuua. Over.
unaona ni baba ambaye anamfungua mtu, yani anafanya kitu kwa uchungu kutoka ndani, anamchomoa mtu kutoka makaburini, anamchomoa mtu kutoka kuzimu, yani anatamani mtu mwanae abaki kuwa huru. Kwa hiyo kwa kifupi tu naweza kumzungumzia hivyo. Sherehe hii ya miaka 4, kwanza kabisa tunamshukuru Mungu kwa baba yetu Nabii Joshua Makondeko, ametuvusha toka ule mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu na sasa tuko mwaka wa 4. Tumekuja mahali hapa leo tunasherehekea kanisa la Gathering of Eagles kutimiza miaka 4, na ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Tumetoka mbali tulipo, tunamshukuru Mungu na tunakoelekea ni mbali na pakubwa zaidi. Huduma ya Gathering of Eagles ni huduma ambayo Mungu ndio ameisimamia kupitia mtumishi wake Nabii Joshua Makondeko. Maana hata unaona tu jinsi ambavyo Mungu amewekeza nguvu zake kupitia mtumishi wake. Mungu amewekeza maneno ya kinabii kupitia mtumishi wake juu ya huduma hii. Na huduma hii nabii amekuwa akitamkia kila itwapo leo kwamba ni huduma ya mafuriko, mafuriko, mafuriko. Ni huduma ya maongezeko, ni huduma ya watoto ambao wanakwenda kufanikiwa katika viwango visivyo vya kawaida. Na ndio maana pengine watu wanaweza kushangaa ni kwa muda mfupi sana, miaka 4 huduma hii imekuwa na mafanikio makubwa sana. Na hata hapa tulipo bado, maana tunakoelekea ni pakubwa zaidi. Kwa hiyo ninapenda sana kuitakia happy birthday Gathering of Eagles. Napenda kuitakia happy birthday the House of Billionaires. Napenda kumtakia happy birthday nabii wetu Nabii Joshua Makondeko. Mungu wa baba yetu Nabii Joshua Makondeko azidi kumuinua, na pia nasi pia kama watoto wa The Sniper One, Mungu azidi kutuinua kwa kadri jinsi ambavyo huduma inazidi kunyenyuka, basi nasi pia Mungu azidi kutunyenyua. Happy birthday Gathering of Eagles. Happy birthday the House of Billionaires. Happy birthday the Sniper and Flash Aradi. Nawapenda, Mungu awabariki.